Mwasham Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, SDS wa Jimbo Katoliki la Morogoro, waamini walei na wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Kristo nuru yetu iangaze. Ave Mama Maria, wakina mama kwa upendo wa Kristo, wakina baba nguzo imara hekalu la Bwana, watoto mpo? Hongereni watoto. Mheshimiwa Baba Askofu, nimesimama hapa kwa niaba ya waamini walei kutoa shukrani kwa jubilei yako kwanza ya miaka 25 ya upadri. Waamini hawa Baba wanakuombea, wanakupongeza na pia wanakupenda. Hivyo basi wako hapa kwa furaha Baba kujumuika na wewe katika misa hii. Lakini pia kwa haraka haraka ni washukuru waamini wote, wazazi, walezi, kwa maana ya kwamba hili ndio kanisa letu la kesho. Watoto hawa wakiimarika katika mafunzo ya kumjua Mungu ndio nguzo yetu sisi. Tutaepuka watoto kutulaumu tutakapokuwa watu wazima, kwamba sasa njia ya kweli ya kuifuata watoto wetu wameijua. Niwapongeze wazazi wote na walezi wote. Watoto naomba mwapigie makofi wazazi na walezi. Hongereni. Lakini pia niwashukuru hata walimu wetu waliofanya kazi ya kukaa na watoto na kuwafundisha. Changamoto zipo wanazokutana nazo walimu. Changamoto ya kwanza, wakati wa mafundisho watoto wanakuwa sio wengi kiasi hiki, lakini siku ya mwisho wanakuja wengi. Ni ukweli ambao usiopingika, ni kwamba wengine wamebebwa, lakini ni hasara kwa baadaye, sio faida, kwamba mtoto hajahudhuria mafundisho kwa kipindi chote, lakini anakuja kwa siku ya mwisho anawekwa sehemu anafanya mafundisho peke yake kwa sababu alikuwa hayupo. Kidogo tuna changamoto, walimu naomba mliangalie jambo hilo, halipendezi sana kwa wazazi, kwa sababu tunalibomoa kanisa bila sisi wenyewe kujua. Jambo hili lina msingi, lazima tulizingatie. Lakini mzazi, wewe ndio suluhisho la mwanao. Mkaripie mtoto, akitoka jioni njoo mkague, kama Baba Askofu alivyotuambia. Tumekuwa na changamoto hiyo, mzazi ana uwezo wa kuuliza maendeleo ya shule, lakini maendeleo ya kanisa ya mtoto hawezi wala hana muda huo. Kanisa ndio hili la kwetu. Hii ni shughuli haiwahusu walimu peke yake, ni wote wazazi na walezi mlioko hapa. Ni jukumu letu. Watoto wako 252, ni walimu watatu ambao wako hapa ndani kwa watoto 250. Mzazi usiposhughulika bado haiwezi kuana, kwa sababu wazazi tulio wengi tumeandaa sherehe mtaani, tumeandaa vigoma kwa ajili ya kuwapongeza watoto, sio kwa ajili ya kuishi sakramenti hii kikamilifu. Basi wito wangu kwa wazazi, tuwasimamie watoto ili waweze kuishi sakramenti hii kikamilifu, na mwisho wa siku katika kundi hili tupate angalau hata mwasham Baba Askofu atoke huku. Hilo ni la kwangu, kama itawapendeza, lakini ni jukumu letu sote. Lakini pia shukrani zangu kwa walimu, wanafanya kazi kubwa sana. Wazazi na walezi wote mlioko hapa tuwaangalie kwa jicho la tatu. Mfano, mwalimu anaweza kawa na mafundisho ya ndoa, anafundisha watu ndoa, lakini mwisho wa siku wa mafundisho MC wa shughuli akapewa shilingi milioni 1, lakini mwalimu asipewe hata kitu. Lakini migogoro ikitokea kwenye ndoa nyumbani, anafuatwa mwalimu, lakini MC kapewa milioni 1, mwalimu anakuwa hana thamani. Kwa hiyo basi kwenye vikao vyetu vya harusi tuangalie jambo hilo, angalau mwalimu awe hata na bahasha ya shilingi 50,000 kama pongezi kwa ajili ya mafundisho ya ndoa. Ni jambo ambalo liko wazi, tunaliishi sisi kama wazazi. Lazima tuliangalie kwamba walimu hawa umuhimu wao ndani ya kanisa. Ukiniuliza mimi nitakwambia mafundisho ya ubatizo nimeyapata kwa katekista.
Na mengine yote mpaka mafundisho ya ndoa nimeyapata kwa katekista. Kwa hiyo ni jukumu letu wazazi tulioko hapa ndani, kwamba leo inasikitisha matangazo ya watu kwenda kwenye ukatekista, wanatakiwa ni wazee wastaafu, lakini vijana hawatamani kwenda kwenye ukatekista. Shida ni nini? Basi jukumu letu wazazi lazima tuliangalie kwamba kwa nini vijana hawajitokezi na watamani kwenda kusoma mafunzo ya ukatekista. Tunatangaziwa ni wazee wastaafu ndio wanaohusika. Wazee wetu wamechoka, lazima vijana tujitokeze. Hili ni la msingi. Kijana asipokuwa mstari wa mbele, maanake tunabomoa kanisa. Na yasema haya kwa sababu tunaishi nayo, lazima tuwe nayo makini, lazima tuangalie kwamba kwa nini jukumu la kueneza dini na mafundisho limekuwa la wazee wetu. Wazazi na walezi mlioko hapa wote, ni swala letu, sio la baba askofu wala la baba paroko, ni sisi waumini. Lazima tuangalie jambo hili, hata kuwawezesha makatekista wetu kwenye vigango vyetu na jumuiya zetu. Liko wazi kwamba katekista kwa mwezi anapewa posho shilingi 10,000. Kwa hiyo kinichukua mimi kijana mwenye majukumu alafu niambie nifundishe dini kigangoni, unilipe shilingi 10,000, nitakukimbia. Lakini basi wazazi wote tuliangalie jambo hili, tunawashika vipi mkono makatekista wetu katika shughuli hii? Sio lazima, hapana, ni we mwenyewe utakavyoona kwenye kigango chako, kwenye jumuiya yako, mambo wanayofanya katekista hupingwi wala huzuiliwi kujitokeza mbele kumshika mkono katekista kwa shughuli anayoifanya. Ndio muhimili na msingi wa kanisa kwa sisi waamini walei kwenye ngazi ya jumuiya na vigango. Lakini mwisho niwakumbushe waamini wenzangu, tuna ukarabati wa parokia yetu. Baba paroko alitoa maagizo kwamba kila muumini mmoja aweze kuchangia kiasi cha shilingi 20,000, kuanzia shilingi 20,000, kwamba kama mtu yoyote ana uwezo akajishika zaidi ya hapo, pia tunamkaribisha. Lengo ni utukufu kwa Mungu wetu, kwamba hekaluni pa Bwana wetu pamekuwa sehemu salama pa kufikia wageni, lakini pia Mungu wetu anatukuzwa kupitia majitoleo yetu hayo. Haupotezi, bali unaweka hazina iliyotukuka mbinguni kwa kumjengea Bwana hekalu. Niwatakie Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, Mungu mwema. Ave Mama Maria, moyo mtakatifu wa Yesu, nampenda Mama Maria.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa parokia. Sasa nimkaribishe mwalimu aweze kuwanyanyua watoto kawimbo kale kadogo ka dakika 2 tunafikiri, tuwaonyeshe wazazi wetu.